Ujambo na karibu tena mpendwa msikilizaji, mahali popote pale unapoendelea kusikiliza kipindi hiki. Ni mimi ndugu yenu Imani Mcimbwa tena kwa mara nyingine katika siri ya mambo yaliyokuwa yamefichika. Lakini kwa ruhusa yake Lóba niko hapa mbele zenu ndugu zangu ili tuende kuongelea mada nyingine ambayo ni mada muhimu sana kwa nyinyi ndugu zangu ambao mnaendelea kufuata na kusikiliza na kuyakubali haya mafundisho. Maana ni kipindi sasa cha kuelewa namna gani uwezavyo kuomba, aweza kusali. Tatumia neno kusali zaidi sana, maana huenda kuna tofauti kati ya kuomba na kusali, lakini tutaingia zaidi sana kwenye neno kusali zaidi sana. Na kabla ya yote ndugu zangu, kama jinsi mnavyojua, mafundisho haya sio ya kwangu, lakini mafundisho ambayo yanaletwa na mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula 100. Yeye ambaye ameleta Bible ili kila wakati msinichoke, maana kwa walio wengi zaidi sana hawajajua, lakini unaweza ukaagiza hii Bible kupitia tovuti ya Les Editions Zulula 100.com. Unaweza ukajipatia, aidha kununua, sio kujipatia, lakini naamini ni namaanisha kununua, yeah, kwenye mtandao huu. Yeye ni mzaliwa wa pili. Walio wengi mpaka hadi muda huu ambao naongea hawajaamini na hawajaelewa ni kitu gani ambacho namaanisha. Na kuwa mzaliwa wa pili ni jambo ambalo linawasumbua walio wengi zaidi sana. Kuna baadhi ambao wanakubali kwamba mafundisho anayoyatoa kwamba kweli kweli ni yanatoka kwa Lóba. Lakini unapowaambia kwamba yeye ndiye mzaliwa wa pili, wengine bado wangali na mashaka kidogo. Najua hivi ninavyoongea ndugu zangu, wewe unayesikiliza, kwa kweli mafundisho unayoyasikia hapa unakubali, unasikia kweli kweli haya sio ya binadamu kawaida. Lazima tukua kiumbe ambacho kimetoka tu juu mbinguni tu. Lakini unapoambiwa kwamba ni yeye mzaliwa wa pili, yani baada ya Kudumani Mula ambaye ni Kristo, ni yeye, ni jambo ambalo bado ndani yako ungana mashaka na kusema sijui, lakini kweli kweli unaposikia mafundisho unasema ya inawezekana, lakini usiwe na wasiwasi na usiweke mashaka. Kwa nini ya mashaka ndugu yangu? Hivyo nafikiri kwamba tu mtu aanze tu aje tu na aanze kusema kwamba yeye ni mzaliwa wa pili. Unaweza hata kama hujamwamini, lakini sikiliza hata mafundisho ambayo anayosema, anayotoa, na utakuja kuona kweli kweli kwamba hakuna uongo. Lakini mnapenda kujua namna gani? Kumbukeni vizuri, maana watu wengine watajiuliza, sasa itakuwa namna gani katika kipindi hiki tuko na mzaliwa wa pili, lakini mbona hata kipindi cha Kristo ambaye ni Kudumani Mula, wakati alipokuja na wakati alipoanza kufundisha, kila mtu alikuwa anashangaa, anasema, huyu mtoto wa Yusufu, kwa mujibu wa maandiko ambayo tuna Biblia zetu ambazo tuko nazo, huyu mtoto wa Yusufu, huyu mseremala, huyu ambaye hivi, huyu. Unaona? Kwa hiyo ni kitu ambacho hakieleweki kwa watu. Lakini wakati alipofariki, wakati alipokuwa akifanya miujiza na wakati alipofariki tena kufufuka na kwenda mbinguni, watu waliamini sasa. Na ndivyo ilivyo kwa wakati huu. Unapoambiwa kwamba tuko na mzaliwa wa pili na ndiye anayeleta mafundisho ambayo haujawahi hata sehemu moja kusikia. Hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo hakuna mwanadamu awezaye kubadilisha. Na wale ambao wanaendelea kupinga waendelee kupinga, maana sio kwa ajili ya kila mtu. Sio haya mafundisho sio kwa ajili ya kila mtu. Maana Lóba mwenyewe anajua ni wakina nani wanaostahili kusikia na kubadilika. Mimi siwezi nikabadilisha mtu. Wewe ndugu yangu ambaye unasikia, ambaye unasaidia watu wengine, huwezi ukawabadilisha. Wewe unatoa, lakini yule anayebadilisha roho ya mtu ni Lóba mwenyewe. Kwa hiyo sisi tunatoa hapa, ikiwa kuna wawili aidha sio elfu ambao watasikia, lakini kukiwa mmoja aidha wawili ambao wanakubali, wanaokubali basi. Lakini nina imani, najua kwamba kweli kuna ndugu zangu ambao walio wengi zaidi sana kwa wakati huu wanaanza sasa kuelewa polepole mafundisho. Mimi siwezi nikakasirika, maana nilijua kwamba kuna baadhi ambao bado hawajaelewa vizuri na walikuwa na maswali ya kutosha sana. Yale mambo ya matusi matusi yameanza kupungua kidogo, maana watu wanaanza kuelewa kidogo, maana ni sio mafundisho ambayo ni ya hivi hivi, maana ni neno ambalo limeandikwa katika Waebrania 4:12 kwamba linaposhuka pap linakata. Yaani unajisikia kama vile labda wengine labda wanaweza kanichukua na wanimeze wanimalize kila wakati. Matusi ambayo nimetusiwa kwamba angalia kipara nini vingine. Kawaida.
Unaona, lakini yule ambaye aliyefanya hivi, lakini kwa wakati huu sasa anajisikia vizuri nini, ile hali ambayo alikuwa anaiona kwangu inaanza kuwa afadhali. Na ndivyo ilivyo ndugu zangu. Kwa hiyo tuko kwenye mjadala huu, sasa tuko kwenye mafundisho haya ambayo ni kweli, ambayo inatoka kwake Lóba. Basi. Kwa hiyo naomba Lóba atuongoze zaidi sana na Mudimu Sangi uwe pamoja na sisi. Mudimu Sangi ndio Roho Mtakatifu na Lóba ndiye Mungu wa kweli na ndivyo alivyokuwa akiitwa. Kwa wale ambao ndugu zangu ambao bado hawajajua Lóba ni nani, za Lóba ni nini, Lóba ni nani? Ni muumba. Maana kuna tofauti kati ya kiumbe na muumba. Ni vitu viwili ambavyo viko tofauti. Na unaposema Mungu, tunaposema Mungu, labda wengine ambao hawajui, unaposema Mungu, yani Mungu ni kiumbe ambacho kiko na uwezo ulio juu ya watu wengine, aidha ya viumbe vingine, ndio Mungu. Sasa kwa Mungu ambaye unayosema Mungu, unaposema kwamba ni kiumbe ambacho kiko juu, Mungu yeye ndiye anayeumba, hawezi kuwa kiumbe. Kwa hiyo ndio maana Mungu hawezi kuwa Mungu, Lóba hawezi kuwa Mungu, yani yuko juu ya uungu. Unaona eh? Yeah, Lóba yuko juu ya uungu. Hayo ni mafundisho mengine, lakini ndivyo ilivyo. Kwa hiyo yeye huwezi ukamuita Mungu. Mungu hata malaika unaweza ukawaita Mungu, sawa? Hata sisi Musa naye pia aliitwa Mungu, mo? Lakini tunajua kwamba Lóba ni mmoja tu. Hii ni mada nyingine ambayo tunaweza tukafika, Lóba akipenda tunaweza tukaigusia zaidi sana ili kutoa tofauti, na walio wengi wanajua ni nini ambacho kinaendelea hapo. Ndugu zangu, mada ya siku ya leo inahusu nguvu ya sala na jinsi ya kusali. Hii ni mada ambayo ni kubwa mno na msikilize kabisa kwa roho, sio kwa kimwili ndugu zangu. Maana mkipata kuelewa haya mafundisho mtajua namna gani ya kusali na maswali ambayo mliokuwa nayo, aidha sijui sala zote ambazo mlikuwa mkiziomba kwamba mjibiwe na mambo mengine, mkizifuatilia vizuri, na ikiwa Roho Mtakatifu ambaye ni Mudimu Sangi akiwaongoza vizuri, mtaenda kuelewa na mtajua namna gani ya kusali. Kwa hiyo muwe makini ndugu zangu, na ndio maana nasema kila wakati, ikiwa unajua kwamba unasikiliza sehemu ambapo watoto wapo, aidha kuna vurugu na vingine, angalau unaacha kwanza. Unatafuta sehemu ambapo inatulia, maana usijichanganye. Ukisikia sikia na fujo fujo, kuna mambo mengine ambayo yatakupita na baadaye utakuwa na maswali ya kujiuliza, yani nini? Na wengine wanapata uvivu wa kurudia tena vipindi ambavyo vimeshapita. Sasa hapo utakuwa umekosa mambo mengine ndugu zangu, aidha ndugu yangu. Najua kwamba katika nyakati hizi ambazo tunaishi ndugu zangu, watu walio wengi sana hawajui kwa nini wanasali. Na pia sio kwamba tu hawajui kwa nini wanasali, lakini wengine pia hawajui kusali. Na zaidi sana, baada ya hayo mambo mengine yote, tunakuja kugundua na kuona kwamba wengine hawajui hata umuhimu wa sala. Kwa hiyo ni vitu vingine, hizo ni vitu vitatu ambavyo viko muhimu zaidi sana. Watu walio wengi hawajui kwa nini wanasali, hawajui umuhimu wa sala na hawajui kusali kwenyewe. Kwa hiyo siku ya leo kupitia nguvu zake Mudimu Sangi tutaenda kuelewa na kuona ni namna gani uwezaje kusali ili maombi yako yapate kusikilizwa naye Lóba, na ni namna gani mambo hayo yanavyotendeka. Na watu wengine wanachanganya sala na maabudu. Kuna tofauti kati ya sala na maabudu, aza na kuabudu. Lakini kwa siku ya leo hatutagusia kuhusiana na kuabudu, bali tutaingia kwenye sala zaidi sana, ndio jambo ambalo tutaenda kuangalia zaidi sana. Na unapoangalia katika dini zote katika ulimwengu huu ndugu zangu, na baadhi ya hawa watu wanaojiita kwamba sijui wao wanaamini Mungu, waweza wanaamini sijui chochote kile ambacho wanasema kwamba wanaamini katika kila aina ya dini, utakuja kuona kwamba kuna baadhi ambao wako na sala ambazo ni za kukariri, yaani zile ambazo wanasema mkifaransa kama vile recitation. Yaani ni kitu ambacho umenakili, umeweka akilini, alafu muda ukifika unaanza kukiongea kama jinsi ulivyokiweka. Sasa hapo moja kwa moja wengine wanasema kwamba wanasali. Donc aiza kwa maana yake ni kwamba ni maombi ambayo aiza ni sala ambayo ya kunakili, yani unaweka akilini, yani wanakufundisha. Unafunzwa, unaweka akilini, alafu unaanza sasa kunani. Walio wengi zaidi sana wana hizi aina za kusali.
Lakini jueni kwamba ndugu zangu, Lóba ambaye ni Lóba hapendezwi na hapendi maperoke. Sijui mkiswahili wanasema namna gani, parrots, kama parrot mkiingereza. Hapendi watu wanaonakili na kuanza kusema sema mambo ambayo hawajui ni nini zaidi sana. Maana maombi aza sala ni ya moyoni, sio ya kimwili. Yanatoka moyoni, sio ya kimwili, ambayo unafunzwa sema hivi, aza weka hivi, alafu baadaye uje ukaongee hivi. Kwa hiyo lazima uwe na ufahamu wa nini unachokiongea, nini unachokiomba, aidha nini unachokisali. Lazima uwe na ufahamu wa kwa nini unafanya hicho na unasema nini na umuhimu ni upi kwa yale unayoyafanya. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo ni muhimu zaidi sana. Lakini unapokariri ni jambo ambayo tu, kumbuka tu hata kama wakati ulipokuwa watoto huku kwenye darasa la kwanza, la pili, la tatu, la shule la msingi, kuna mambo mengine ambayo ulikuwa na kariri kariri tu na kariri kariri, unaongea unaongea, lakini haujui hata maana ni nini. Haujui hata maana ni nini. Lakini wakati unapokuwa sasa mkubwa unasema, oh, hey. Oh, unaona tayari muda umeenda. Kwa hiyo lazima ufanye kitu ambacho unajua ni nini unachokifanya. Kwa hiyo Lóba hapendezwi na hapendi hizi sala zenu ambazo mko nazo kukariri. Unasema hivi kila siku, yani asubuhi ni ile ile sala, aiza mambo mengine. No, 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 no. Sio sala ambazo Lóba anazopenda, hapana. Hizo hapana. Kwa hiyo katika mafundisho ya siku ya leo, ndugu zangu, tutaenda kuonyesha na kuwafundisha kupitia nguvu zake Mudimu Sangi ambaye ni Roho Mtakatifu, sala ya kweli. Yes, sala ya kweli. Ndio maana kitabu cha Mithali ya 19:2 nasema si vema nafsi ya mtu ikose maarifa. Na Mithali hiyo hiyo ya 25 mstari wake wa pili nasema kwamba utukufu wake Lóba ni kulificha jambo, bali utukufu wa mfalme ni kuchunguza jambo. Na kitabu cha Kumbukumbu la Torati 29:29 nasema kwamba mambo ya siri ni yake Lóba, bali yale yaliyofunuliwa ni kwa ajili yetu sisi na kwa ajili ya watoto wetu. Lóba anaendelea kuongea kupitia nabii wake Yeremia katika Yeremia 33:3 kwamba niite nami nitaitika, nami nitakuonyesha mambo makubwa tena magumu usiyoyajua. Kwenye kipindi hiki, wapendwa wasikilizaji, mambo msiyoyajua kwa leo tutaenda kuonyesha kupitia nguvu zake Mudimu Sangi, nguvu ya sala, yani nguvu ya maombi, tuseme kwa lugha nyingine, aidha nguvu ya sala na jinsi ya kuomba, na kwa mtu aliye na haki mbele ya tete, aidha mbele ya Baba. Kwa sababu kuna wengine ambao wanaweza kaombaomba lakini hawajui ni nini, hawana, unaona. Kwa hiyo tutaenda kuangalia kwanza nguvu ya sala ni nini, namna gani unaweza kusali. Hayo ni mambo ambayo tutaenda kuyagusia kwa siku ya leo. Walio wengi wanasali na baada ya kusali wanasema kwamba oh, Mungu hatusikii, hasikii kabisa maombi yetu. Sasa ndugu yangu, wewe unayeniangalia, wewe unayetazama, kuna wakati unaposali na unasema kwamba Mungu, kwa mujibu wako Mungu ni Lóba, unasema kwamba Mungu hasikii sala zako unazozitoa, kwa sababu wakati unaposali unajihisi kwamba sala yako wewe, aidha sala zako kutokuwa na matunda yoyote ile. Kuna wakati unajihisi kusema kwamba haiendi fasi yoyote, unajihisi hivyo. Sasa ujiulize, kwa nini sala zako hazizai matunda kwa mujibu wako? Kwa nini? Unafikiri ni kitu gani ambacho kinasababisha kwamba wakati unaposali unaona kwamba hakuna chochote ambacho kinatendeka? Kwa hiyo tutaenda kuonyesha sababu ya msingi zaidi sana kwa nini haya mambo yanatokea. Swali lingine ambalo unaweza ukajiuliza, kwa nini walio wengi wanaombea wagonjwa katika kipindi hiki kwa imani? Kwa mujibu wao, wanaomba kwa imani kwa mujibu wao, lakini uponyaji hautendeki, uponyaji haufanyiki. Na wengine wanapenda zaidi sana kufukuza mapepo kwa ndugu zao, yani wafukuze kabisa mapepo ziondoke, lakini hawafanikiwi.
Ni kitu gani kinachosababisha hayo mambo yote yasitokee, ndugu zangu? Kumbukeni wakati fulani, ndugu zangu, wanafunzi wa Kristo ambao ni Kudumane Mula walipenda zaidi sana kutoa pepo fulani kwa moja mtu ambaye alikuwa amepagawa na pepo wakati alipoitwa, lakini hawakuweza kutoa hiyo pepo. Na kipindi ambacho Kudumane Mula ambaye ni Kristo alipofika, akamfukuza huyo pepo. Na wakati walipokuwa pembeni sasa, wanafunzi pamoja na Kristo wakamuuliza, Mwalimu, tuambie kwanza, kwa nini hatukuweza kufukuza yule pepo? Lakini Kristo aliwajibu, na nyote mnajua kwamba aina hii ya pepo haitoki kwa maombi hivi hivi tu, bali ni kwa maombi na kufanya nini? Na kwa kufunga, yani kwenye sala na kufunga. Hapo sasa aina ya pepo inaweza ikatoka. Ndivyo Kudumane. Kwa hiyo kuna aina mbalimbali za mapepo, na lazima ujue kwanza, ili kwenda kuomba lazima ujue ni pepo ipi inayomsumbua mtu huyu. Maana wakati unapojua kwamba ni pepo fulani, lazima kuna aina ya maombi kuhusiana na hizo pepo za namna hii. Sijui kama inaeleweka. Kuna aina za sala kwa ajili ya aina hizo za maombi, za pepo kumrasi. Sasa ikiwa hujajua hivyo, hasa unachukua jukumu moja kwa moja kwenda kwamba utaenda kuombea watu. Na ndio maana wengine wataweka vichwa, sijui wanaanza kupiga hata watu ambao wana mapepo, wanaanza kuwapiga kwamba oh, wanapiga pepo. Na mtaumiza watu bure, kwa sababu hakuna chochote ambacho kinatendeka. Kwa hiyo sio kila pepo ambayo unaweza ukaona tu, aidha kila mtu ambaye ana pepo ndio unaweza ukamponyesha. Sio hivyo. Na ndio maana niliwahi tena kuambia kwamba hata kipindi cha Kudumane Mula ambaye ni Kristo, wakati alipokuwa hapa, sio kila mtu ambaye alimponyesha, hapana. Kuna wengine ambao walikuwa wanahitaji kabisa uponyaji kutoka kwake, lakini haikuwezekana kwa sababu hawajulikani. Kwa hiyo mjue kwamba kuna baadhi ambao wanajulikana, wengine ambao hawajulikani. Hata mafundisho haya mnayoyasikia, nyote ambao mnasikia ndugu zangu, sio kwamba nyote ambao mnasikia kwamba mnaitwa. Hapana, kuna baadhi ambao wanaitwa ambao haya mafundisho ni kwa ajili yao, na wengine watakuja kusikia na baadaye wanajiachia. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo muweni makini ndugu zangu. Kwa hiyo tunaenda kwenye kitabu cha Luka sura yake ya 11 mstari wa kwanza ambayo inasema hivi: Ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, mmoja kati wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali. Wapendwa, nasimama kwenye kituo na kituo ndio hicho kiko hivyo, alafu naingia ndani ya kituo chenyewe ili tuende kuangalia kile ambacho kimejificha katika kituo hicho. Sasa ni kupenda kuonyesha kwamba wanafunzi kabla ya kuja kumwambia, kwa sababu unaposoma vizuri wanasema kwamba mmoja kati wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali. Hakusema kwamba nifundishe mimi, kwa sababu anajua kwamba huenda waliongea pamoja. Maana kabla ya kuja kumwambia Kudumanemula kwamba utufundishe kuomba, ina maana kwamba waliwahi kusikia, waliwahi kuona watu wengine katika taifa lao wakiomba, aidha wakisali. Sijui kama inaeleweka. Kwa hiyo nao pia wakati walipoona, waliwahi kuona labda Mafarisayo ambao walikuwa wakisali, walivyokuwa wakisali, wakawaona namna watu wa jumuiya yao walivyokuwa wakisali. Lakini wakati walipokuwa wakisali hao watu Wafarisayo na wengine, maombi yao hayakuwa yanawavutia, hayakuwa yanafanya chochote, hayakuwa yanafanya mabadiliko katika mioyo yao, kwa sababu kuna wengine wakati wanaposali, unaposali katika roho, lazima hata wale ambao walio pembeni watajihisi kitu fulani, watajihisi uwepo. Lakini uwepo hawakuona kwenye Mafarisayo, hawakuona kwenye jamii zingine ambazo zilikuwa zimewazunguka. Na ndio maana wakasema baada ya kuwa na Kudumanemula ambaye ni Kristo katika hiyo nafasi ya kwenda kusali, walimsikia wakati alipokuwa akiomba, wakati alipokuwa akisali, wakasema na sisi tunahitaji Sala kama hiyo. Kwa sababu wakati Kudumanemula alipokuwa akisali, kuna mambo fulani ambayo yalikuwa yakiwasukuma, yani walijihisi uwepo fulani ambao ulikuwa katika hiyo sala aliyokuwa akisali. Ndio wakasema, mwalimu, na sisi utufunze namna gani ya kusali. Kwa hiyo hiyo nguvu ambayo waliokuwa wakiiona, waliokuwa wakiihisi, waliokuwa wakisikia kutoka kwake Kudumanemula, hiyo ndio nguvu ambayo waliopenda zaidi sana nao pia waipate. Hiyo ndio nguvu ya sala inayofukuza kila aina, inayofukuza kila kitu kisichotoka kwa Baba, kila kitu kisichotoka kwa Lóba. Kwa hiyo huo ni ufanisi wa sala. Utakuja kuona watu wengine akiwa katika kusali, unakuja kuona kwamba anazubahishwa na vitu mbalimbali tu. Mwingine anasali lakini anafikiri baada ya kusali atakula kitu gani. Kuna wengine anafikiri kwamba baada ya kusali hapa, baada ya dakika 5 au dakika 10 kutakuja kipindi fulani kwenye TV. Alafu unaendelea kusali haraka haraka kwa sababu unajua kwamba kuna kitu fulani baadaye kitakachokuja. Wengine anasali lakini anajua kwamba kwenye jiko kuna chakula ambacho anatayarisha labda kitaungua, lakini anasali. Wengine wanapanga mipango katika, unasali lakini unafikiri kwamba baada ya leo nitamuona mtu fulani, na unasali na unasema kwamba unasali. Wengine wanasali wanajikuna, wengine ha ha, lakini unasali. Lakini kitu ambacho mnatakiwa kuelewa ni kwamba, wapendwa, hiyo sio sala. Hayo sio maombi, hayo sio sala. Hapana. Kwa hiyo sala inatakiwa kuwa ya ufahamu, inatakiwa kuwa, yani niseme namna gani? Conscience, yani inatoka kwenye conscience yako wewe mwenyewe. Yani sio kitu ambacho ni cha mwili, lakini kitu ambacho kinatumikia kwenye ufahamu wako binafsi. Na huo ufahamu wako binafsi utakuwa umeongozwa na Roho Mtakatifu ambaye ni Mudimu Sangi wa Lóba, ambaye ataongoza hiyo roho yako katika maombi, aidha katika sala. Hiyo ndio sala ambayo unaiomba na ufahamu wote uko pale pale. Ndio maana katika kitabu cha Luka sura ya 6 mstari wa 12, Kristo alienda kuomba usiku kucha, yani usiku mzima anasali tu mlimani. Alisali bila kuzubaishwa hata na kitu chochote. Hakuna kitu kilichomzubahisha wakati alipokuwa akisali. Kwa hiyo kitu ambacho unachotakiwa kukielewa, ndugu yangu ambaye unasikiliza, unayependa Lóba, ili uwe na maisha ambayo ni matakatifu, lazima ujue kwanza kwamba kusali ni kitu gani, na ujue nguvu iliyomo katika sala na namna gani uwezavyo kusali. Ni vitu vitatu ambavyo ni muhimu zaidi sana. Ili uwe na maisha matakatifu, lazima ujue hivyo vitu ambavyo ni muhimu sana. Kutokana na hivyo, kuna aina tano za sala. Kuna aina tano za sala na tutaenda kuzichunguza moja baada ya nyingine. Ndio maana wapeleka kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 5 ambaye inasema, tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia ili waonekane na watu. Wapendwa, napochukua ndugu zangu wa Kristo wanaojiita kwamba ni Wakristo, Kristo anasema hivi, anawaambia kwamba mnapokuwa aidha musalipo nyinyi, msiwe kama wale walio katika masinagogi. Na anaposema wale walio katika masinagogi ni yaani kwamba ni kama nyinyi mlio katika makanisa, nyinyi mlio kama nyinyi mlio katika misikiti, nyinyi mlio katika dini zote katika ulimwengu huu. Anawaambia munapopenda kusali msiwe kama hao watu.
Maana wao wanapenda kuonwa, waonekane kwa watu. Na wengine wanaenda hata barabarani tunawaona, ili watu wawaambie kwamba mnaona hao ndio watumishi wa Mungu kabisa hao. Ya wako na Mungu, wao ndio wako na Mungu kabisa. Wanamtii Mungu. Hivyo ndivyo watu wengine wanavyopenda zaidi sana wasikie kutoka kwa watu. Hapana ndugu zangu, Lóba hafurahii sala kama hizo. Hapana, sio hivyo. Mwangalie katika mikusanyiko yenu ndugu zangu, nyote mnaoingia kwenye mikusanyiko mbalimbali, ambapo tunapogusa wa Pentekoste, sijui makanisa ya Kiinjili, ya kila aina ya dini ambayo mnayojua katika ulimwengu huu, utaona wanaomba, wanapiga na firimbi, kelele nini, kwenye vibambazi, po po po, Baba Mungu tusaidie, nini nini nini, wanakanyaga chini, wanavunja sijui, wanakanyaga shetani na vingine mambo mengine, wananguruma, wananguruma, wanapiga kelele, wanapiga kelele, wanalalamika. Wengine wanalia, Papa, I need you, nakupenda. Wanafanya hivyo wakifikiri kwamba wakati wanapofanya hivyo kwamba Mungu kwa mujibu wao kwamba atawasikia. Lakini hapana ndugu zangu. Mungu mnayesema Mungu ambaye tunajua kwamba ni Lóba hawasikii na hawezi kusikia hizo sala zenu hata kidogo. Kwa sababu ya nini ndugu zangu? Sala inatakiwa kuwa ya utulivu. Sala inatakiwa kufanyika katika ufahamu wako. Maana sala unaongea na baba yako. Yaani unaongea na Baba Mtakatifu ambaye ni Lóba. Wakati unapoongea na mtu, unajifunza na mtu na sio mtu. Nasema mfano tu. Unapoongea na mtu ambaye ni wa heshima kwako, ni mkuu kuliko wewe, tena ana heshima zake mbele zako, huwezi ukaongea naye hivi hivi, yani wewe tunakurupuka, unapaswa kutulia. Ongea akusikilize, na wewe upate muda wa kusikia kile atakachokujibu. Lakini hayo mambo hayatendeki. Hayo mambo hayatendeki ndugu zangu. Kwa hiyo maombi ya kusali kunatakiwa kwanza kuwe kwa utulivu, unatulia. Yaani uko very serious. Sio kupayuka payuka ndugu zangu, hapana, unatulia. Na ndio maana mmoja kati ya wanafunzi wa Kristo alimwambia Kristo, tufundishe sisi pia kuomba, aweza kusali. Maana aliona uwepo ambao ulitoka, uliokuwepo katika sala aliyokuwa akitoa Kudumanemula ambaye ni Kristo. Na ndio maana anasema Kristo kwamba msiwe kama vile wanafiki wanaotamka mistari mizuri, kwa sababu unaposikia kuna watu ambao akiongea, akiwa akiomba, akianza kuomba ananyorosha mistari, walio pembeni wanasema huyu kaka, aiza huyu dada anajua kuomba kweli. Hapana. Hapana, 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 hapana. Lóba haoni hayo. Hayo ni yenu nyinyi wanadamu. Yaani ni maneno ambayo yanawaingia vizuri kimwili, yanasikilika vizuri. Anasema wow, huyu kaka ni nani? Yaani nyinyi wenyewe ndio mnaohisi hivyo kwamba anajua kuomba lakini hawezi kusali, lakini Lóba hafanyi chochote. Na maombi yake za sala zake haziwezi hata siku moja kwa sababu kuna mambo ambayo unatakiwa kwanza uyatende. Aidha kuna mambo ambayo unatakiwa kwanza yawepo ili uingie katika sala. Namna gani utakavyosali? Kuna maneno ambayo unatakiwa kutamka na kuna mengine ambayo haustahili kutamka katika sala. Kwa hiyo wakati unapoomba ya namna hiyo ya kupayuka payuka nini mambo mengine, hata malaika wenyewe hawapeleki maombi yako, aidha sala zako haziendi. Haziendi. Na Kristo anawaita watu kama hao ni Mafarisayo.
Watu wanaoomba kwa sababu waonekane, wajulikane, lakini hawajui kile wanachokifanya. Wanasali lakini hawajui kusali ni nini, hawajui umuhimu wa kusali na hawajui hata ni namna gani mtu anavyosali. Kwa hiyo Kudumani Mulana waita kwamba hao ni Mafarisayo. Kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 7 inasema hivi. Kristo baada ya kuulizwa na mwanafunzi sasa, mmoja kati ya wanafunzi wake walipokuja akamwambia kwamba mwalimu ambaye ni Muledi Arabi, ndivyo kwenye Biblia hizi Muledi, utufundishe kusali. Naye Kudumani Mula akaanza kuambia Mathayo 6:7 kwamba nanyi mkiwa katika kusali msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Haya ni mambo mnayoyaona kila wakati, ndugu zangu. Watu maneno ni mengi, utafikiri labda kwa sababu wanaonyesha, wanaongea maneno mengi kwamba labda ndio wanasikilizwa, aidha wako vizuri katika kuomba. Kwenye tafsiri nyingine nasema mnaposali msipayuke maneno kama watu wasiomjua Mungu. Wao hudhani kwamba Mungu atawasikiliza ati kwa sababu ya maneno mengi. Utakuja kuona mtu anaanza kuomba, oh papa, oh nakubariki, oh ninatakasa jina lako, oh Yesu Mungu wetu, oh n'importe quoi, n'importe quoi. No, hayo sio maombi. Hapana, hayo sio maombi. Utakuja kuona kwamba kuna wengine ambao wanafanya makesha na makesha ya maombi usiku mzima, eti wanaomba sijui kwa kutumia maneno yasiyofaa, yani wanaongea, wanafikiri kuomba, wakiomba sana kwamba wanasikilizwa. Hapana, hapana, Lóba hawasikii. Sio kwa sababu Kristo aliomba usiku kucha mlimani kwamba nanyi pia lazima mfanye makesha ya maombi kama grisi Kristo alivyofanya. Hapana, sio hivyo, abiandaki hivyo. Tutaonyesha sala ni namna gani, ndugu zangu, kupitia nguvu zake Roho Mtakatifu. Kitu cha kwanza ndugu yangu, wakati unapoomba, kwanza unatakiwa kuomba kwa kusadiki. Hicho ni kitu cha muhimu zaidi sana. Unasadiki kwa yale unayoyaomba aiza unaposali. Unatakiwa kusali kwa usahihi na kusali kwa heshima. Hayo ni mambo muhimu ambayo unatakiwa kuyatimiza katika sala zako. Ndio maana kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 3 inasema hivi: hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Kwenye tafsiri nyingine ya Kiswahili inasema, tena mnapoomba hampati kwa sababu mnaomba kwa nia mbaya. Mnaomba ili mpate kutosheleza tamaa zenu. Yakobo anatuelezea hapa na kutuambia kwamba tunaomba na hatupati kwa sababu tunaomba vibaya. Sasa swali linakuja, tunatakiwa kuomba namna gani, aweza kusali namna gani ndugu zangu? Kwa hiyo kabla ya kuangalia namna gani ya kusali, namna gani uwezavyo kusali, lazima kwanza tuangalie tunavyosali kwanza. Kwa muda huu tunasali namna gani? Kama jinsi nilivyosema, utakuja kuona mtu anaanza, oh, ha ha ha, papa papa nakubariki, naomba unipatie mke wa kuoa. Oh, utakuta maneno ni mengi sana, alafu mwisho anamaliza amen. Hayo sio maombi ndugu zangu, kwa sababu wakati unapoomba au unaposali haumwachie hata Lóba ambaye ni Mungu, mnasema kama mnavyoongea Lóba aiza Mungu, hamumwachie nafasi na yeye pia kuwajibu. Kama jinsi nilivyosema, maombi ni mazungumzo, mnazungumza, na wakati mmoja anapoongea unamsikiliza. Tuwe tunajifunza namna gani kusikiliza mwingine. Wakati unapoongea lazima umsikilize mtu mwingine, lakini katika maombi nyinyi mnaenda amen. Amen ni nini? Kwa Kwa hiyo wakati unapoomba, ndugu zangu, lazima uwe makini, uwe katika usahihi. Yani kusali, yani unaweka yani kila kitu, yani akili yako yani haipelekwe na mambo mengine. Yani umesimama kwa kile ambacho unachokifanya. Sio kuwaza watu wengine, sio muda wa kuwaza labda mpira unataka kuchezeka, sijui leo baada ya dakika ngapi mpira utaanza, aza filamu fulani itakuwepo, aza no, sio hivyo. Hivyo sio vizuri. Kuna watu wengine katika maombi utakuja kuona kwamba wanaomba, lakini simu iko pembeni. Anaomba Baba, nakupata simu na tata, anafungua, anaangalia kwanza SMS, anasoma, anasoma, tena anaendelea. Naendelea kushukuru. No. Hapo ni kama vitu nafanya mzaa sasa na lugha. Huu ni mzaa. Hapana, sio hivyo. Sio maombi. Hauwezi ukasema kwamba ni maombi aza ni sala ambayo unayofanya, hapana. Kwa sababu tusifikiri kwamba labda Lóba ni wasawasawa yetu sisi, hapana. Sio hivyo. Kwa sababu hatujui namna hiyo, hatujui Lóba. Hatujui Lóba ni nani, ndio maana watu wengine wanafanya mambo mengine ambayo ni kama vile mzaa. Ni kama vile mzaa. Kwa hiyo huyu Mungu mnaosema kwamba Mungu mnayemuomba katika makanisa zenu, katika dini zenu zote, katika ulimwengu huu, huyu si Mungu wa kweli. Wale wanaopenda kuendelea kuomba huyu Mungu wao waendelee kuomba tu, lakini mjue kwamba huyu si Mungu wa kweli, ni kiumbe. Kitabu cha Luka sura yake ya 11 mstari wa kwanza inasema hivi: siku moja Kristo alikuwa mahali fulani akisali. Alipomaliza kusali, mmoja wa wanafunzi wake akamwambia, Bwana, tunakuomba utufundishe kusali kama Yohana Mbatizaji alivyowafundisha wanafunzi wake. Wapendwa, tunajua sote kwamba Yohana Mbatizaji alikuwa mwalimu. Maana yeye alikuwa na Roho Mtakatifu tangu utotoni kwake, yani tangu kuzaliwa alikuwa na Roho Mtakatifu, ndio Yohana. Kwa hiyo yeye alijua umuhimu na nguvu ya sala, alijua vizuri. Hata Kristo pia alitakiwa kusali kila wakati. Tunapochunguza kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 18 nasema, kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Maandiko hapa yanawaambia kwamba kuna aina mbalimbali za sala. Maana wamesema kwa sala zote. Wanaposema sala zote, yani ni nyingi. Kwa hiyo wanawaambia kwamba kuna aina mbalimbali za sala. Na mimi nimeanza kuwatanguliza kuwaambia kwamba na hizo sala zote kwa ujumla ziko tano. Ziko sala tano. Ni aina tano za sala. Kitabu cha Yohana sura yake ya 17 mstari wa 9 inasema hivi: nawaombea hao, siuombee ulimwengu, ila nawaombea wale ulionipa, maana ni wako. Hapa ni Kristo ambaye ni Kudubane Mula. Kwa nini anasema haya? Kwa sababu kitabu cha Waefeso kama kitu tulivyosoma 6:18 inasema waombee watakatifu wote. Kwa hiyo na yeye pia alitakiwa kuomba, aweza kusali. Twende sasa kuangalia hizo aina tano za sala ambazo tunatakiwa kuzijua vizuri ili wakati tunaposali maombi yetu yapate kusikilizwa. Kwanza ndugu zangu, mnatakiwa kujua kwamba sala sio kitu ambacho unanakili. No, hapana. Aiza sala sio kwamba unaenda kufanya ma-incantation, aiza kupandisha pepo, aiza sijui kuweka mishumaa, kuweka mahudi, aiza kunawa uso, aiza kunawa kwenye miguu kwamba ndio sala. No, hiyo sio sala. Sio sala. Aiza sio kusali. Hapana, sio kusali. Sala ya kweli ndugu zangu inatoka rohoni. Hicho ni kitu ambacho ni muhimu sana kabla hujaingia kwanza ujue kwamba utambue sala inatoka rohoni.
Ndio maana Waefeso 6:18 inasema kwamba msali kila wakati katika Roho. Ndivyo tulivyosoma. Yaani Roho Mtakatifu, ndugu zangu, ndiye anayetakiwa kuongoza, aweza kuongoza katika sala. Ikiwa sala yako haiongozwi na Roho Mtakatifu, yani haufanyi chochote. Kwa hiyo bila Roho Mtakatifu, ndugu yangu, utaomba ni kimwili tu ndio utaomba. Na utaomba kiroho, ni kimwili tu. Kwa hiyo roho yako, ndugu yangu, inatakiwa kuwa pamoja na Roho Mtakatifu ili kusali au kutenda yaliyo mema kwa Lóba, hasa kwa Mungu. Na wakati unapofanya hivyo, moja kwa moja sala yako itajibiwa, utajibiwa. Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi 13. Tunaingia sasa. Basi hivi ndivyo mnavyopaswa kusali: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Wapendwa, mnaona Wakristo walio wengi wanaomba Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe duniani kama mbinguni. Utupe leo riziki zetu, aweze utupe leo chakula chetu cha kila siku. Utusamee makosa yetu kama sisi nasi tuwasamehavyo wanaotukosea. Usitutie majaribuni, utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Walio wengi wa Kristo wanasema hiyo sala, wanaomba hiyo sala, lakini hawajui sala hii maana yake ni nini. Walio wengi nyote mnaikariri, lakini hamjui ni nguvu ipi iliyo katika hii sala. Hii sala ya Baba yetu hii uliye mbinguni, ndani ya hii sala moja kuna sala hizi tano. Jinsi nilivyoanza Baba yetu uliye mbinguni hadi tupeleke mambo yote, kuna aina tano za sala ndani yake. Kwa hiyo mnatakiwa kuelewa kwamba ni sala iliyo na nguvu, tena nguvu kubwa katika ulimwengu wa kiroho. Hicho mnatakiwa kukijua ndugu zangu. Kwa hiyo Lóba amewapenda na ametupenda sote, ili kujua kwa siku ya leo nguvu na umuhimu wa hizi sala ambazo zinapatikana katika Baba yetu uliye mbinguni. Basi hivi ndivyo mnavyopaswa kusali: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Nasimama kwanza hapa ndugu zangu, tunaingia ndani. Jina lako litukuzwe maana yake ni nini? Wanaposema kwamba jina lako litukuzwe, ina maana kwamba kila mtu ajue wewe ni nani. Yaani ndio jina lako litukuzwe. Unapoomba Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, maana yake unapenda kuonyesha kwamba Lóba ajionyeshe kwa kila mtu, ili kila mtu apate kujua yeye ni nani. Ndio maana yake ya jina lako litukuzwe. Hiyo ndio sala ya kwanza. Uf, Lóba. Hiyo ni sala ya kwanza ndugu zangu. Hiyo ni sala ya kwanza. Yaani watu wajue kwamba Lóba ni nani. Wakati unaposali lazima kwanza Lóba ajidhihirishe, ajionyeshe, ili upate kujua kwamba Lóba ni nani. Hapo unaingia kwenye sala ya kwanza. Kitabu cha Ezekieli sura yake ya 36 mstari wa 23 nasema, nami nitalitakasa jina langu kuu lililotiwa unajisi katika mataifa, mlilolitia unajisi kati yao, nao mataifa watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana, asema Bwana Mungu, nitakapotakaswa kati yenu mbele ya macho yao. Wapendwa, kujitakasa hapa mbele yao maana yake ni kwamba Mungu aza Lóba atajionyesha yeye ni nani katika taifa lake. Ndio kujitakasa mbele ya watu wake. Yaani ni kujionyesha, yani kujidhihirisha ili watu wapate kujua kwamba huyu ni Lóba. Sijui kama inaeleweka ndugu zangu.
Hiyo huo ndio utakaso wa jina la Baba. Na unaposoma aidha unapoomba kwamba Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, yaani maana yake kwamba ni inamaanisha kwamba kila mtu ajue kwamba Lóba ni nani. Yaani sio kujiuliza, lakini uwepo wa Lóba uje ili kila mtu ajue kwamba oh, huyu ndio Lóba huyu. Sijui kama inaeleweka. Ndio jina lako litukuzwe. Ndio jina lako litukuzwe. Kwamba ni yeye peke yake ndiye Mungu. Sasa yeye peke yake ndiye Lóba. Hiyo ndio jina lako litukuzwe. Na hiyo ndio sala ya kwanza. Kwa hiyo wakati unapoomba, aidha unaposali, utasema namna gani ili kudhibitisha hii sala ya kwanza? Wakati unaposali unasema kwamba Baba, nionyeshe utukufu wako, maana napenda nikujue. Napenda kukujua. Napenda kukujua. Nionyeshe utukufu wako, maana napenda kukujua. Ndio kitu cha kwanza ambacho unaanza kwanza yani unaanza, yani kuomba unaanza kwanza hivyo. Yani kusali unaanza hivyo. Ili kwa maana itakuwa vigumu ndugu yangu. Namna gani unaweza yani tuende kwanza pole pole. Utamuomba mtu namna gani usiyemjua? Huwezi kuomba mtu usiyemjua. Lazima kwanza umjue. Wakati unapomjua ndio utamuomba. Kwa hiyo lazima kwanza uombe kwamba ajidhihirishe, aonyeshe utukufu wake, ili kwamba wewe upate kumjua kwanza kwamba ni yeye, yeye ndio huyu. Alafu sasa mambo mengine yanakuja. Hiyo ndio sala ya kwanza ndugu zangu. Ndio maana amri ya kwanza inasema kwamba mpende Mungu wako kwa nguvu zako zote. Hiyo ndio amri ya kwanza. Sasa hiyo ndio sala ya kwanza ndugu zangu. Na wakati unapotambua hivyo kwamba huyu ni Lóba anajidhihirisha kwako, basi hiyo ndio nguvu ya sala ndugu zangu. Hiyo ndio nguvu ya sala ambayo ipo. Kwa hiyo acheni kuomba ndugu zangu kwa kuchanganya changanya mambo. Yaani kuomba aweza kusali, yaani kuna order ya kufuata. Sio kuchanganya huko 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 huko. Kuna order, kuna mipango, maana Lóba ni wa mipango. Sio wa vurugeni vurugeni, no, no, no. Kila kitu kimepangwa vizuri. Na lazima tujue hivyo. Kwa hiyo wakati unaposali lazima uwe na ufahamu katika sala. Il faut être conscient. Yani uwe conscient, yani uwe conscient vraiment na sala unayoifanya. Sasa wakati unapoomba hivyo, maana wakati unaposali hivyo tuseme, maana kuomba na kusali huwa tunachanganya changanya vyote pamoja. Wakati unaposali ndugu zangu, hasa ndugu yangu, kwamba Lóba apate kujidhihirisha, upate kumjua. Sasa utapata kumjua namna gani? Utapata kumjua sasa kupitia Roho Mtakatifu ambaye ndiye atakaye kuangazia ili kujua kwamba huyu ni Lóba wa kweli. Sijui kama inaeleweka. Sio kwamba utamuona, sijui utamuona kwamba labda Lóba si mtu, huwezi ukamuona. Yeah, hauwezi ukamuona. Lakini kupitia Roho Mtakatifu ndiye atakayesaidia ili upate kumjua vizuri. Kwa hiyo hiyo ndio sala ya kwanza na nguvu yake yenyewe hiyo. Kitabu cha Mathayo sura yake ya 6 mstari wa 9 tu inasema, ufalme wako uje. Hii ni sala ya pili. Ufalme wako uje ni sala ya pili. Sasa wanaposema ufalme wako uje, maana yake nini ndugu zangu? Unaposema ufalme wako uje, maana yake ni uwepo kamili wa Mungu ambaye ni Lóba uje moyoni mwako. Yaani uwepo kamili wa Lóba unakuja sasa moyoni mwako. Kwa sababu hatua ya kwanza uliomba kwanza umjue, ajidhihirishe kwako upate kumjua. Sasa baada ya kumjua, sasa uwepo wake sasa unatakiwa kuingia ndani ya moyo wako. Yaani ufalme wake sasa unatakiwa sasa ushuke uwe ndani ya moyo wako.
Sijui kama inaeleweka. Ufalme wako uje, maana yake kwamba uwepo kamili wa Lóba ambao ni Mungu uje, na uwepo wake Lóba ni Roho Mtakatifu, ndiye anayekuja, anayekaa moja kwa moja ndani ya moyo wako. Hiyo ni sala ya pili. Ezekieli 33:11 nasema, basi waambie kama niishivyo mimi Bwana Mwenyezi Mungu, na hapa kwamba mimi sikifurahii kifo cha mtu mwovu, bali napenda mtu mwovu aachane na mwenendo wake mbaya apate kuishi. Wapendwa, wakati uwepo kamili wa Lóba unapokaa moyoni mwako kabisa, ndugu yangu, hapo ndipo utakapopenda watu wengine. Yeah, bila uwepo wa Lóba ndani ya moyo wako huwezi ukapenda watu wengine. Uwepo kamili ukija kabisa ndani ya moyo wako utawaombea watu wengine. Sijui kama inaeleweka ndugu zangu. Kwa sababu kwa kumjua Lóba utajua mawazo yake, yani utajua mapenzi yake Lóba. Nayo mapenzi yake ni kwamba hapendi wala kufurahia kifo cha mtu aliye mwovu. Bali anachokipenda yeye ni kwamba mtu mwovu aachane na mambo yake ambayo ni mabaya, aza mwenendo wake ambayo ni mbaya, apate kuishi. Hiyo ni sala ya pili. Hiyo ni sala ya pili.